Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Kuhusiana na mrembo wetu mwanamitindo maarufu kabisa hapa, namzungumzia Hamisa
Mobetto. Watu wengi wanamfahamu kwa jina la Hamisa, lakini safari yake ya umaarufu ilianzia mnamo mwaka 2010 ambapo Hamisa aliibuka kuwa mshindi katika shindano la XXL Back to School Bash lililoandaliwa na kipindi cha XXL cha Clouds FM. Vilevile mwaka 2011 alifanikiwa kushika nafasi ya pili katika shindano la Miss Dar Indian Ocean, na ndani ya mwaka huo huo alifanikiwa pia kushika nafasi ya pili ya Miss Kinondoni na kufanikiwa kuingia kwenye nusu fainali ya Miss Tanzania. Tokea hapo Hamisa akaanza kuwa gumzo na kuzidi kutrend kwenye tasnia ya wanamitindo pamoja na filamu. Lakini vile vile Hamisa bana ni video queen na ameonekana zaidi kwenye video ya Quick Rocka ya My Baby. Na mwaka 2014 alitokea pia kwenye cover page ya Puzzle Magazine ya nchini Kenya. Si Hamisa anafahamika kwa mengi sana mazuri, nikianza kumwelezea hapa nitakesha. Hebu nikusogeze kidogo. Kuna tetesi hapa zinazomhusu mwanadada huyu Hamisa Mobetto kuhamia moja kwa moja nchini Marekani. Ni kwa nini anahamia? Mnamo mwezi wa 10 mwaka huu hapa, yani Hamisa alienda Marekani, na hata katika peji yake ya Instagram alikuwa akiposti akiwa sehemu mbalimbali nchini humo. Watu wengi wakampongeza kufika Marekani, kwani Zari na Wema bado hawajafika Marekani kutokana na kukosa visa. Hawa ni kati ya Mikes wa Diamond. Na sababu kubwa iliyompeleka Marekani Hamisa Mobetto ni kumsupport Christian Bale, lakini pia kwenye biashara zake. Lakini bana, mwanadada huyu kashangaza ulimwengu kwa kumtangaza boyfriend wake. Ni jamaa fulani hivi kapanda panda kidogo wa huko huko Marekani kwa jinsi inavyosemekana, na anafahamika kwa jina la Josh. Huyu ni mwanaume wa kwanza kutangazwa na Hamisa Mobetto baada ya kuachana na Diamond, na alianza kumweka wazi mnamo Novemba 9 kwenye peji yake ya Instagram, na akaandika maneno fulani vya kimahaba zaidi kwamba roho mkalia moyo, alafu akaweka kimoji fulani hivi cha love pale. Watanzania wengi walimsifia kwa hatua hiyo, na wengi walicomment kwenye ile picha akiwemo Mange Kimambi na kusema kuwa Afrika nzima hajapata tokea kama huyu. Pia akasema natamani kumtagi ili wenye vijiba wafe. Na wengine pia walionyesha kukomenti kutokana na kufurahishwa na lile jambo, akiwemo Gigy Money, Miriam Odemba, Nishbebe, Jemoni pamoja na wengine wengi. Na mnamo Novemba 18 aliachia wimbo wake mpya unaoenda kwa jina la Tunaendana. Huu ni wimbo wake wa pili, ambapo wa kwanza ulikuwa ni Madam Hero, lakini huu kwenye wimbo wake huwa Tunaendana, video king wake akiwa ni boyfriend wake ambao ni huyo Bwana Josh ambaye kwa sasa ni mpenzi wake. Watu wengi wakafurahia na kupokea vizuri, lakini kama unavyojua Tanzania huwa hawakosi cha kusema, basi wakaanza kutoa pofu kwamba zile picha zilikuwa ni kiki tu, kumbe ilikuwa ni location kwa maandalizi ya huo wimbo. Lakini pia inasemekana kwamba Hamisa anataka hamia moja kwa moja nchini Marekani, na hiyo ndio itakuwa bye bye ya Hamisa Mobetto. Lakini Hamisa kapitia mengi jamani, na kajitahidi kuvumilia mpaka sasa anaamua kutuachia jiji letu. Pia inasemekana kuna mpango wa kubadili dini kuhamia dini ya Kikristo, ambapo mpenzi wake huyo ni Mkristo. Lakini kumbukwe kuwa Hamisa aliwahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz mwaka 2009 hivi hadi 2010. Wakaachana, lakini kumbe chini chini mahusiano yalikuwa yakiendelea, hatimaye wakazaa pamoja mtoto Dila. Kapitia mikasa mingi, shida nyingi, skendo chafu chafu hadi kuitwa mchawi, vijembe, kejeli, kudharauliwa. Na aliwahi kuwa na mahusiano pia na Majizo na kuzaa naye pia mtoto mmoja wa kike ambaye ni Fantasy. Sasa mwenzangu, na wewe una maoni gani kwa mwanadada huyu? Tudondoshe comment yako hapo na like. Na ukitaka pia kupata mwendelezo wa habari hii kwamba je, kweli atahamia Marekani na kubadili dini, basi usiache kusubscribe channel yetu na kutana on hiyo notification bell ili kupata kila habari tutakayoiposti.